Amen.
Je pense que nakobenga doyen,
I'm going to call our brother,
le doyen
how should I call it? The ancient, the dean, the elder should be, the elder, Pastor Kasereka.
Pasteur Kasereka, ye nde oyo nabengaki doyen.
I always call him elder.
Topesi esika akontinue na message ya pokwa lelo.
And he's going to continue with tonight's message.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah one more time.
Amen, amen, amen.
This Pastor Bange is just sending me back home where I need to go and speak Swahili. I spoke Swahili first as I was born, and he wants us to do something in Swahili. Let me, though I prepared myself in English, so someone here to help in translating in Swahili. My brother, we wanted to do French, English, French, but they say we need Swahili. Someone will come and help? Or maybe we just do. Okay. Hallelujah. Hallelujah one more time. I just want to ask you to receive the greetings for the City of Angels, that is Los Angeles.
Kwanza nataka niwape jambo au salamu toka katika mji wa Malaika, yani Los Angeles.
We are there, so when you visit Los Angeles, it's not all Hollywood. There are also some other people there.
Tuko huko na wakati tunakuja kutembelea sio Hollywood peke yake, bali kuna watu wengine walio huko.
Even on the streets of Hollywood, you may be surprised to find some other different people as well.
Hata kwenye huo mtaa wa Hollywood unaweza ukashangaa kuona watu wa aina nyingine huko.
Well, I'm really so sometimes squeezed too small speaking after my brother here.
Muda mwingi inakuwa kama vile nimebana nashikiliwa sana wakati nazungumza kuhusu ndugu yangu hapa.
But my brother, Pastor Jean-Marie, that's a blessing from the Lord.
Na kwa ndugu yangu Pastor Jean Mario ni baraka toka Mungu.
Somehow he had shared the three quarters of the message I had.
Na kwa namna moja amekwisha kutanguliza kona nne za ujumbe ambao anakuwa nao.
But one thing I want to say, he, just because of that humility in him,
Na jambo moja nataka kusema kwa sababu tu ya ile uwepo ama kujishusha na kwa ndani mwake,
I want to tell you, even though the idea of this movement started in California,
nataka nikueleze ijawapo kwamba mawazo ya kundi hili kukutana imeanzia California,
but it was just because he happened to be in California.
lakini hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu alipatikana kuwa California.
The idea really was generated from him.
Wazo ile ilikuwa imetokea kwake.
And I must tell you that since then we just feel a strong sense of brotherhood with our brothers in Las Vegas.
Na tangu pale tulisikia yani undugu unashikika kabisa na wandugu wetu ambao wanakuwa Las Vegas.
He came to our church and preached two consecutive Easter, or the time of Passover.
Alikuja kwenye kanisa letu na akahubiri Jumapili mbili za kufuatana kwa wakati wa Pasaka.
Two consecutive years. I mean that when he came and preached in Easter.
Yani inamaanisha ilikuwa ni miaka mbili za kufuatana alipokuja kuhubiri wakati wa Pasaka.
And each time he was coming to our church, it was when we needed that message to raise up from where we were.
Na wakati alipokuwa anakuja kanisani mwetu ndio wakati tulikuwa tukihitaji sana huo ujumbe kwa ajili ya kutuinua.
So we are remaining so faithful to him for what the Lord has already installed in him and being using him to do.
Na kwa hiyo tumebaki waaminifu sana kwa ile ambayo Mungu alipanda ndani mwake na aliyomtuma kwa ajili ya kutenda.
And 2 years ago, we were in Las Vegas at his church.
Na miaka miwili imepita tulikuwa Las Vegas kwa kanisa lake.
And we had a Congolese musician, I mean gospel musician.
Na tulikuwa na wanamuziki wa Kikongomani, yani wa Injili.
And I know Arizona, you were there.
Najua Arizona mlikuwepo.
I know Idaho, you were there.
Najua Idaho mlikuwepo.
I know Los Angeles, you are there.
Najua Los Angeles mlikuwepo.
And of course, Las Vegas, you are there.
Na Las Vegas mlikuwepo.
But I'm not seeing anybody dancing the holy dance that he taught us to dance.
Lakini sijaona yote ambaye anacheza dance hiyo takatifu ambayo alitufundisha kucheza.
How we need to dance for the Lord. What did you do with that dance?
Mlifanya hiyo dance nini?
We need to go back to that.
Tunatakiwa kurudi kwa hiyo.
And the second time when we had Easter in Los Angeles,
Na wakati wa pili ambao tulikuwa na Pasaka Los Angeles,
we had Pastor Gil Olika coming to share with us as well.
tulikuwa na Pastor Gilo Leak ambaye alikuja kuchangia na sisi.
And they brought to us a very deep sense of the message of Easter.
Na alileta kwetu maana wa ndani kabisa kwa ujumbe wa Pasaka.
And he took his message from Mephibosheth, one of the children who was, because he was not physically able,
Na alileta ujumbe ule akitumia mfano wa Mephibosheth ambaye hakukuwa na nguvu za kimwili,
but when the resurrection of Christ came to him,
lakini wakati fufuko wa Yesu Kristo ulikuja kwake,
because everything, even before, it was all in Christ.
kwa sababu mbele, hata mbele zaidi, yote alikuwa ndani ya Kristo.
Mephibosheth shared his food with the king on the table of the king.
Na Mephibosheth alichangia chakula chake pamoja na mfalme.
We are also sharing with our Lord, the Most High God, because of what Jesus did for us.
Na sisi pia tuko tunachangia na Mungu, Mungu mwenye nguvu zaidi, kwa sababu ya ile ambayo Yesu Kristo alitenda kwa ajili yetu.
Even to be called the children of the Most High.
Hata ile kuitwa watoto wa Mungu aliye juu zaidi.
Brother, we never forgot that message.
Ndugu, hatukuweza kusahau ujumbe huo.
We never forgot that message.
Hatukusahau ujumbe huo.
And then he called us, we went to Arizona, that's the year before.
Na akatuita tukaenda Arizona, na hiyo
Oh, now it is 2 years before. But in Las Vegas, it was 3 years before. Sorry.
ilikuwa ni miaka miwili iliyopita, kwa sababu yeye alikuja miaka mitatu iliyopita.
And there was a preacher from Congo called Aaron who talked about Lazarus.
Na kulikuwa mnenaji toka Congo anaitwa Aaron ambaye alizungumza habari za Lazaro.
He mentioned very well how the resurrection of Lazarus was just a portray of what will be as Christ comes for us with us.
Na alizungumza akionyesha kwamba ufufuko wa Lazaro ilikuwa tu ni mfano ya kile ambacho kitakachokuja, na ni ufufuko wa Yesu Kristo.
Brother, that time I was almost dead like Lazarus in many things, many ways.
Ndugu, kweli kwa wakati huo nilikuwa nimekufa kama vile Lazaro kwa mambo mengi, lakini niliamuka kutoka kwenye kifo.
But I rose from there. All the hope I needed, I got it.
Ile tumaini yote niliyohitaji nikaipata.
And then the church in Boise also was there.
Na pia kanisa la Boise lilikuwepo.
Boy, before I go to the Church of Boise, I want to say something about Lolika.
Na kabla niende kanisa la Boise, nataka nizungumze kitu kuhusu Lolika.
I have a problem with him.
Nina matatizo na yeye.
He took my sister, he never finished the dowry.
Alichukua dada yangu na kumaliza kutoa mahari.
So I'm making it public because I claim my dowry. The dowry.
Ninaiweka wazi kwa sababu ninadai mali hiyo.
Well, you know, you understand. We'll talk between us later.
Najua unaelewa. Tunaongea sisi wenyewe kwa sisi.
And then there was a church in Boise.
Na pia kulikuwa kanisa toka Boise.
Boy, I don't know. The potatoes of Boise of Idaho, they can do something.
Na wao kutoka Boise kweli wanaweza wakafanya jambo.
You see two different kinds of people coming from Boise.
Na niliona watu wa aina mbili tofauti wanatoka Boise.
Pastor Bange, who is one of the most humble people I've ever seen.
Mtumishi Bange ambaye ako kati ya watu ambao wenye kunyenyekeza kwa watu ambao nimekusha kuona.
You know, yesterday when we were putting our bags in the truck coming from the airport,
Unajua hapo jana wakati tulikuwa tukiweka mizigo yetu kwenye gari kuja toka kwenye uwanja wa ndege,
I almost picked him up and, hey, young man, come and help us put our Bags in the car.
Karibuni nimchukue nimnyang'ue aje tusaidie tuweke vitu ndani ya gari.
Then I looked back and saw, wow,
Alafu nikaangalia nikatazama nikasema wow.
that's just because of his humility. I want to help to ask him to do the baggagist work.
Na hiyo ni kwa sababu ya unyenyekevu wake ndio nilitaka kumleta aje afanye kazi ya kunyangua hiyo mizigo.
But on the other side,
Lakini kwa upande mwingine,
those people, I mean, the team from Boise, when they're celebrating the resurrection of Christ,
hao vijana toka Boise wakati wanasherehekea ufufuko wa Yesu,
you see that the potatoes of Idaho make them so hyper.
unaona kwamba viazi vya Boise vinawaweka kuwa na nguvu ya juu sana.
Oh, I tell you, you see energy in this team.
Unaona nguvu ndani wao.
And to praise the Lord for you.
Na msifu Bwana kwa hiyo.
We just bless the Lord for you.
Tunamsifu Bwana kwa ajili yenu.
And also for Mama Furaha, really the way she can move the people from Arizona.
Na pia kwa Mama Furaha kwa namna ambayo anaweza kuwatikisa watu.
And everybody who had been joining this movement.
Na kila yoyote yule ambaye amekuwa akikuja kushiriki pamoja na kundi hili.
But let me just go back to what my brother said.
Ila acha nirudi kidogo kwa ile ambayo ndugu amesema.
I mean, how can we keep this movement
Namna gani tunaweza tukaendelesha hii jambo
to be a celebration of Easter?
kukua sherehe ya Pasaka?
Because many things can happen in between and we might easily become a show team.
Kwa sababu mambo mengi yanaweza kaingia ndani na tunaweza tukakuwa kundi ndogo.
A team that is making Hollywood in the name of Christ, maybe.
Na timu ambayo ama kundi ambayo iko inafanya Hollywood kwa jina la Yesu Kristo.
We don't need to go to that level.
Hatuhitaji kwenda kwa hiyo kiwango.
That's why we need to be reminded a few things. Let me just mention two and then
Na ndio sababu hiyo tunatakiwa kukumbushwa mambo machache.
I was given 15 minutes and now it is 10 minutes.
Nilipewa dakika 15 na sasa dakika 10 imekwisha.
Well, just give me a few seconds to say this.
Angawapo basi nipe sekunde chache niseme hivi.
As Pastor Jean-Marie just mentioned it,
Kama jinsi Pastor Jean Marie amekwisha kusema,
we are coming to celebrate this time
tunakuja kusherehekea wakati huu
because we want to be reminded where we were,
kwa sababu tunataka tukumbushwe kule tulipokuwa,
where we were, and where we are today.
pale tulipokuwa na pale ambapo tunapokuwa leo.
Hallelujah.
Amen.
Where we were in Genesis chapter 3, verse 15 and 17 say that we were dead completely.
Pale ambapo tulikuwa katika Mwanzo 2:15 na 17 nasema kwamba tulikuwa tumekufa kabisa.
Because Adam and Eve had disobeyed what God had given them.
Kwa sababu Adamu na Eve walikuwa wameasi kwa ile ambayo Mungu alikuwa amewapatia,
So we start tasting death
na wakaanza kujaribu mauti
far away from God, far away from God,
au kuonja mauti, samahani, mbali kabisa na Mungu,
with no hope,
bila tumaini,
no hope at all.
bila tumaini.
I don't know if you have gone through a situation where you don't see any hope.
Sijui kama umewahi kupitia katika matatizo ambayo unajikuta hauna tumaini.
Several times I've been there, but every time I've been reminded about Easter.
Mara nyingi nimepitia katika wakati huo, lakini nilikuwa nikikumbushwa kuhusu Pasaka.
And when we can, you know, Easter actually in the beginning, they gave it the name of Easter from a pagan, from an Anglo-Saxon.
Unajua tangu hapo mwanzo hii jina Pasaka ambayo Easter kwa Kiingereza jina imetoka kwa mtu Mwingereza ambaye alikuwa ni mpagani.
It was just a goddess that was worshipped by the Anglo-Saxon in springtime.
Ilikuwa ni kamungu kadogo ambaye alikuwa akiabudiwa na watu wa Uingereza kwa wakati kama hizi.
And then they joined it with the well, we will call it rabbits or whatever you call them.
Na wakaiweka pamoja, wakaongeza na sungura, sitasema hivyo.
And those bunnies, they They meant fertility. That means it is time to think about fertility. They are going to plant, they are going to do many things, and fertility.
Na hizo sungura zilikuwa ni mfano wa kuonesha kwamba uzao, yani watakwenda kupanda, watavuna mengi, yani uzao kuongezeka.
And eggs, that was a symbol of death and life.
Na yai ambayo ilikuwa ni maana ya uzima na mauti.
But then the Christians substituted that to the idea of Passover.
Na Wakristo wakachukua hiyo wakaiwekea mahali ama baada yake mambo ya Pasaka.
And Passover was when the children of Israel had to come from bondage and to start their journey toward freedom.
Na Pasaka ni hiyo wakati wana wa Israeli walikwenda kuanza safari yao kutoka katika utumwa na kuingia katika maisha kuwa huru.
And that is the meaning of Easter. That's why we are coming to celebrate.
Na hiyo ndio maana Pasaka, na ndio maana tumekuja kushangilia.
But when you look, brothers and sisters,
Lakini wakati mnatizama kaka na wadada,
you look, most of us are from the continent of Africa.
unaona wengi wetu wanatoka katika bara la Afrika.
You will find that there is still a lot of bondage going on.
Unakuta kwamba bado kuna minyororo mingi ambayo inatufunga.
And then we are meeting as this group.
Na tena tunakusanyika kama kundi hili,
We need to be able to do the second thing, to declare the freedom that God gives us in Christ.
tunatakiwa sasa kufanya ile jambo la pili, na hiyo ni kutangaza uhuru ambao tumepewa katika Yesu Kristo.
That is the resurrection for us, the people, individual and for a whole group of people.
Na hiyo ndio ufufuko kwa kila mmoja kwa upekee na sisi sote kama vile kundi.
So, because of Christ's death and resurrection,
Na kwa sababu ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo,
the Lord gave us that ministry of reconciliation.
Mungu alitupatia hiyo huduma ya upatanisho.
And I'm really don't want to say maybe hiding things, but I know how many of us, Africans, especially from Africa,
Na sitaki eti kuficha mambo fulani, lakini tunajua wengi wetu wa Afrika, haswa sisi ambao tumetoka Afrika,
how we may pretend many times to be living together when in reality we consider ourselves as enemies of one another.
na namna gani ambavyo tunakuwa tukifananisha kwamba tunaishi pamoja, lakini kwa ndani tunachukiliana kama tuko maadui.
So this group, brothers and sisters,
Kwa hiyo kundi hili, kaka na dada,
we want those walls to be broken down.
tunataka hizo minyororo zipate kuvunjwa chini.
That is what the Apostle Paul is telling us in the book of Ephesians.
Na hiyo ndiyo mtume Paulo anatueleza katika kitabu cha Waefeso,
Through his death, the walls of separation were destroyed.
eti ya kwamba kwa ajili ya ufufuko ile utengano ulivunjwa.
It has to be a decision.
Inatakiwa kuwa ni msimamo au muamuzi unachukua.
It will not happen from the emotions.
Haitatokea kwa sababu ya hisia.
And that's why we can become an example, and an example that will reach back to Africa and say, listen.
Na hiyo ndio itakwenda kuwa mfano ambao utafika hadi Afrika na kuambia sikilizeni,
And to tell our brothers and sisters,
na kuambia wakaka zetu na dada zetu,
because of the resurrection of Christ, we are all the children of the Most High.
kwa sababu ya ufufuko wa Kristo sote ni watoto wa yule aliye hai juu zaidi.
Because of his resurrection, we will spend eternity together.
Kwa sababu ya ufufuko wake tutaishi umilele pamoja.
Because of his resurrection, victory is ours.
Kwa sababu ya ufufuko ushindi ni wetu.
So when one brother is still down under bondage, there is not yet victory.
Kwa hiyo kwa sababu kwa wakati ambao kuna ndugu mmoja ambaye bado yuko chini amefungwa, hakujakuwa ushindi.
But when all of us can rejoice and join in with the victory of the resurrection of Christ,
Lakini wakati sisi sote tunaweza tukakusanyika pamoja na kufurahia na kushangilia ufufuko wa Yesu Kristo,
then we can sing victory with joy and really very, very hopeful.
ndio hapo tunaweza tukaimba ushindi wetu kwa furaha kubwa.
I want to ask the group from Los Angeles just to stand up, and God bless you.
Nataka kualika kundi kutoka Los Angeles kusimama na Mungu awabariki. Asante.
Amen, amen. Est-ce qu'on peut acclamer plus fort que ça? Tunaweza chapa makofi makubwa zaidi ya yale. Hallelujah.
Amen, amen. Tunasema mzee wetu Mungu akubariki.
We say, servant of God, God bless you.
Lakini tuko hapa kwa ajili ya ufufuko ya Kristo.
But we're here for the resurrection.